Bajeti wa Halmashauri ya Wilaya Manyoni kwa mwaka wa fedha 25/26 ambao rasimu ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 25/26 imegawanyika katika maeneo makubwa manne. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la kwanza la rasimu hii ni mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24 ambao unaanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ni mapitio ya nusu mwaka ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 24/25 kwa kipindi cha Julai mpaka Disemba ambao unaanzia ukurasa wa 26 mpaka ukurasa wa 48. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la tatu ni rasimu ya mpango na bajeti ya Halmashauri ya Wilaya Manyoni kwa mwaka wa fedha 25/26 ambayo uandalizi wa rasimu hii umezingatia sheria ya bajeti sura namba 439 na kanuni zake za mwaka 2015. Pamoja na mambo mengine, tumezingatia mwongozo wa mpango na bajeti ambao ulitolewa na wizara kwa mwaka wa fedha 25/26, vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita vilivyomo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeitoa wakati wa kuhutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma tarehe 22 Aprili. Rasimu hii imezingatia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 21/25, imezingatia dira ya taifa ya mwaka 25, maelekezo na ahadi mbalimbali za viongozi wakuu wa kitaifa, malengo endelevu ya mwaka 2030, dira ya mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha, ajenda ya Afrika Mashariki ya 2050, dira ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Tumezingatia ajenda mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, tumezingatia mpango shirikishi kwa zana ya fursa na vikwazo, tumezingatia mpango mkakati pamoja na vipaumbele, sera na miongozo ya kisekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo dira ya halmashauri ambayo pia imezingatiwa, tunayo dhima ya halmashauri ambayo imezingatiwa, tunayo malengo ambayo yameainishwa ya halmashauri ambayo yamezingatia. Lakini pia tumezingatia kushirikisha wananchi ili kuibua vipaumbele ambavyo vitaingia kwenye bajeti ya mwaka 25/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo maeneo sita ya kipaumbele ambayo yalizingatiwa katika uandaaji wa rasimu ya bajeti hii. Kwanza kabisa, eneo la kwanza ambalo limezingatiwa kama kipaumbele ni kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa miradi viporo katika sekta ya afya, elimu na utawala. Lakini eneo la pili ilikuwa ni kuboresha huduma za jamii kwa kutenga fedha na kugharamia shughuli zifuatazo. Moja, uboreshaji wa huduma za afya katika jamii pamoja na kugharamia shughuli za watu wenye ulemavu, ukamilishaji wa zahanati, ujenzi na umalizaji wa madarasa kwa shule za sekondari na msingi, ukarabati wa jengo la kusindikia bidhaa za wajasiriamali, ukarabati wa jengo la madeko, kuboresha mazingira kwa shughuli za ufugaji nyuki, kuboresha ukusanyaji wa mapato kwa kufanya biashara ya hewa ukaa, yani kaboni, lakini vile vile kukarabati machinjio, kutoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuboresha barabara hasa zile zinazoenea kwenye maeneo ya kukusanyia mapato, kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ukarabati wa skimu za umwagiliaji, gharama za uendeshaji na kumalizia ujenzi wa shule shikizi, kukamilisha nyumba mbili za walimu, kutengeneza madawati pamoja na viti meza, kununua posi 20, kuendesha shughuli za lishe, kufanya urasimishaji pamoja na kupima maeneo ya taasisi, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda miti kwenye maeneo, kwenye vyanzo vya maji, maeneo ya taasisi na makazi ya wananchi, Kutenga fedha za upangaji na upimaji na uanzishaji wa redio Manyoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipaumbele cha tatu ni kuboresha utendaji kazi kwa watumishi wa umma. Bajeti hii imetenga fedha kwa ajili ya mapambano dhidi ya ukimwi. Tumetenga fedha kwa ajili ya kupandisha vyeo, uhamisho na likizo kwa watumishi. Tumetenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa zana na vifaa vya kufanyia kazi kwa idara na vitengo mbalimbali, kulipia gharama za simu, umeme na maji katika ofisi, kulipia stahiki mbalimbali za watumishi yakiwemo madeni, uhamisho, matibabu, mazishi pamoja na posho za watendaji wa kata, kulipia stahiki za waheshimiwa madiwani ikiwemo posho ya mwezi, gharama za bima ya afya na posho ya vikao vya kisheria, kulipa madeni ya wazabuni, kuendesha shughuli za uchaguzi mkuu mwaka 2025 pamoja na kuwezesha malipo ya posho za watendaji wa kata na mawasiliano kwa wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na kugharamia uendeshaji wa ofisi za kata na vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine la kipaumbele ni kuboresha uratibu, usimamizi na utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Moja, kutenga fedha kwa ajili ya mafuta na magari, kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo na ununuzi wa sajala, printer, kompyuta na skana. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la lingine ni kuboresha na kuimarisha utawala bora. Kwa rasimu ya bajeti tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya vikao vya kamati za kudumu na baraza la madiwani, kufanya vikao vya kudhibiti mapato na matumizi ya serikali, kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwa nguvu za wananchi, kugharamia mbio za Mwenge wa Uhuru, kugharamia shughuli za michezo MISETA, UMITASHUMTA na SHIMISEMITA, kugharamia shughuli za Mei Mosi, kugharamia uendeshaji wa mitihani ya ndani kwa shule za msingi na sekondari, kugharamia uendeshaji wa watu wenye ulemavu pamoja na kugharamia vitambulisho vya wazee, kuendesha shughuli za MTAKUWA pamoja na mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Baada ya kuainisha maeneo ya kipaumbele ya rasimu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasilisha kwenye baraza lako bajeti, umbile la bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26. Kwa mwaka wa fedha 2025/26, Halmashauri ya Wilaya Manyoni imekisia kupokea jumla ya shilingi bilioni 30.5. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3.6 ni mapato ya ndani, shilingi bilioni 23.0 ni ruzuku na mishahara, shilingi bilioni 1.1 ni ruzuku ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 6.5 ni fedha kutoka serikali kuu na wahisani kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 2.7 ni fedha kutoka serikali kuu, shilingi bilioni 4.1 ni fedha kutoka kwa wahisani. Mchanganuo wa umbile la bajeti ni kama ulivyoainishwa kwenye jedwali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya bajeti ya mapato ya ndani kwa halmashauri ya wilaya ya Manyoni tunakisia kukusanya shilingi bilioni 3.6 na mchanganuo ni kama ifuatavyo. Vyanzo vya ndani, mapato halisi ni bilioni 2.4 na mapato lindwa ni bilioni 1.2, kufanya jumla kuu ya mapato ya ndani yanayokisiwa kukusanya kuwa bilioni 3.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali linalofuata ni mgawanyo wa matumizi ya mapato ya ndani ambapo tumetenga asilimia 40 ya mapato halisi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kutenga asilimia 40, sehemu ya miradi ya maendeleo ambayo ni asilimia 30 itatumia shilingi milioni 740.7 na mfuko wa wanawake, vijana na wenye ulemavu asilimia 10 ni shilingi milioni 246.9. Muhtasari wa mgawanyo wa fedha za asilimia 10 ni kama ulivyoainishwa. Vikundi vya wanawake vitapokea shilingi milioni 98.7, hali kadhalika vikundi vya vijana, lakini vikundi vya watu wenye ulemavu vitapokea milioni 49.1. Matumizi mengineyo asilimia 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kuwa na matumizi mengineyo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4. Vile vile matumizi ya mapato fungiwa ni bilioni 1.2.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali lililofuata hapo tumeainisha kila chanzo na namna ambavyo tutakusanya. Tunayo mikakati tuliyojiwekea ili kuhakikisha malengo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani mwaka 25/26 yanafikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la kwanza ni kuboresha ukusanyaji wa mapato kwa kufanya biashara ya hewa ukaa carbon credit, ambayo jumla hekta za misitu zitakazonufaika ni hekta 7282 na maeneo ya misitu yaliyohifadhiwa na jumla shilingi bilioni 13.2 yatakusanywa kama ilivyoainishwa hapo. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mpango wa kuanzisha redio Manyoni. Tatu, kuongeza wigo wa kukusanyia mapato kwa kujenga jengo la kibiashara katika eneo la Madeko, kukarabati machinjio, ukarabati wa minada pamoja na kuimarisha barabara zinazoelekea kwenye mapato kwenye vyanzo vikubwa vya mapato ikiwemo maegesho na stendi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuboresha maeneo ya ukusanyaji wa mapato kwa kujenga vibanda hasa kwenye mageti ambayo hayana vibanda, kuweka umeme pamoja na kufunga kamera kwenye maeneo ya mageti hasa eneo la stendi ya mabasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kusimamia sheria ndogo ya halmashauri katika ukusanyaji wa mapato, lakini kwa upande wa mfuko wa uchangiaji wa huduma za jamii tutaendelea kuwahamasisha wananchi kujiunga. Lakini tutafanya ukaguzi wa mara kwa mara ikiwemo kununua mashine 20 za kukusanyia mapato. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendelea kuibua vyanzo vipya vya mapato ili kuhakikisha halmashauri inaendelea kuongeza mapato yake. Na kwa mwaka wa fedha 25/26 tunayo maandiko matatu ya kimkakati ambapo tutaanzisha stendi ya kisasa, soko la kisasa na eneo la maegesho, ambayo miradi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kuanzisha mchakato wa kuanzisha kampuni. Tutaitekeleza kwa kutumia kampuni ya Manyoni ambayo itakuwa chini ya utaratibu wa Special Purpose Vehicle SPV. Matumizi ya kawaida na mishahara, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapokea bilioni 22.6. Lakini kati ya fedha hizo bilioni 18 0 na 60 ni ruzuku ya mishahara, bilioni 1.3 ni ruzuku ya matumizi ya kawaida kutoka serikali kuu na mapato ya ndani ni bilioni 2.5. Mwainisho ni kama ulivyoonyeshwa kwenye jedwali. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa miradi ya maendeleo, wilaya ya Manyoni kwa mwaka wa fedha 25/26 imetenga jumla ya shilingi bilioni 7.9 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika wilaya yetu. Kutoka serikali kuu tunapokea bilioni 2.7, wadau wengine ni bilioni 4.1 na asilimia 40 ya mchango wa halmashauri kwenye miradi ni milioni 987.7. Mchanganuo wa bajeti ya miradi ya maendeleo kwa fedha za ndani na za nje umeainishwa, hivyo kufanya jumla ya fedha za miradi zitakazopokelewa kwa mwaka wa fedha 25/26 ni bilioni 7.6. Tunao muhtasari wa mapato ya ndani yatakapogawanywa asilimia 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga kwenye miradi ya maendeleo upande wa sekta ya maendeleo ya jamii, utoaji wa vikundi ni asilimia 10 ya mapato halisi ni milioni 246. Kilimo, kuwezesha kufanyika kwa upembuzi yakinifu tumeainisha milioni 15, ukarabati wa skimu milioni 22, uanzishaji wa mashamba darasa milioni 54, kuwezesha ushiriki wa shughuli za nane nane, kuwezesha ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa mifugo tutakuwa kuna kununua madume bora, kuwezesha chanjo, kuboresha mnada wa Manyoni, ukarabati wa josho la makanda na kuwezesha shughuli za nane nane. Kwa upande wa uvuvi kuna utengenezaji wa bwawa dogo la ufugaji plastiki kijiji cha Soria. Ardhi na miundombinu tumetenga milioni 33 kwa ajili ya upimaji na upangaji wa viwanja na mashamba pamoja na maeneo ya taasisi. Kwenye eneo la uwekezaji tunao uwekezaji, tunapanga ukarabati jengo la Madeko ikiwa kama kitega uchumi. Lakini kwenye afya tunatekeleza afua za lishe, tunakamilisha ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Imara Mpaka. Upande wa fedha na biashara tunao ununuzi wa posi za kukusanyia mapato, Lakini upande wa mipango na uratibu tumetenga fedha kwa ajili ya utunzaji na uendelezaji wa miundombinu ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelekea mwaka wa uchaguzi, tunazo changamoto nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanatekeleza ahadi zao. Tumetenga fedha hii ili kutatua changamoto zote zitakazoibuka wakati wa kuhakikisha tunakamilisha kwa kata zote bila kujali ni wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa elimu msingi tumekamilisha ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum Sayuni. Tutakuwa na ununuzi na utengenezaji wa madawati. Upande wa elimu sekondari, ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu shule ya sekondari Makanda na ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu shule ya sekondari Mlewa. Lakini pia tutakuwa na utengenezaji na ununuzi, hivyo kufanya jumla ya miradi ya mapato ya ndani milioni 987. Miradi ya serikali kuu tunayo miradi kutoka kwa ajili ya elimu bila malipo. Tumetenga fedha za mfuko wa jimbo, tumetenga fedha kutoka katika SEQUIP kwa ajili ya ujenzi, lakini tuna miradi ya BOOST, lakini tunayo miradi ya TASAFU kwa ajili ya utoaji wa ruzuku kwa kaya zenye mahitaji. Tunayo fedha kwa ajili ya basket fund, tuna shughuli za Gavi, tuna Global Fund, tuna PEF, tuna ujenzi wa shule bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutekepanga bajeti hii kwa kuzingatia maelekezo, zipo changamoto ambazo tulikutana nazo na tunaendelea kukutana nazo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Changamoto namba moja, miradi inayoendelea kutekelezwa kuwa inahitaji michango ya jamii ambayo pengine inatoka au kusuasua au isitoke, hivyo kuchelewesha utekelezaji wa miradi. Tumeendelea kutoa hamasa na kuwahamasisha wananchi kushiriki, lakini kupewa ukomo mdogo wa bajeti ukilinganisha na mahitaji halisi ya shughuli zinazopaswa kutekelezwa, hivyo kufanya mapato ya ndani kuwa na mahitaji makubwa. Lakini vile vile fedha za mapato ya ndani kuwa na mahitaji makubwa, upungufu wa watumishi katika baadhi ya sekta za afya, elimu, lakini upungufu wa vitendea kazi, vikundi kutokurejesha fedha kwa wakati, hali inayopelekea kusuasua kutoaji wa mikopo kwa sababu ni lazima zirejee ili na wengine waweze kukopa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la nne la wasilisho ni maombi maalum nje ya ukomo wa bajeti. Kwa mwaka wa fedha 25/26, kamati ya kudumu ya UKIMWI, wajumbe walipongeza mpango na bajeti na kufanya marekebisho madogo ya herufi. Marekebisho yao yalifanyika. Lakini baraza la wafanyakazi walikuwa na mapendekezo mawili: endapo ukomo wa bajeti utaongezeka, motisha ya wafanyakazi hodari wakati wa sherehe za Mei Mosi iongezeke kutoka 300,000 hadi 500,000. Ushauri utazingatiwa pindi tutakapopata ukomo mpya wa bajeti. Fedha za motisha siku ya Mei Mosi zitolewe siku hiyo hiyo, ushauri utazingatiwa. Kamati ya fedha na uongozi na mipango walitoa mapendekezo kama ifuatavyo: shule shikizi zenye madarasa machache ziandikiwe andiko la kuongeza vyumba vya madarasa, ushauri umezingatiwa. Andiko la kuongeza mshahara madarasa kwenye shule shikizi zilizosajiliwa zikiwa na madarasa machache ili iandaliwe, ukurasa wa 67 kwenye maombi maalum tumezingatia. Ukomo wa bajeti uongezeke kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Italo uzingatiwe. Ukamilishaji wa zahanati ya Ilalo umezingatiwa katika maombi maalum. Vile vile kulikuwa kuna ukamilishaji wa maboma yote ya afya ikiwemo Mvumi. Ukomo wa bajeti ukiongezeka, ukamilishaji wa zahanati utazingatiwa. Ukamilishaji wa maboma yote ya afya umezingatiwa kwenye maombi maalum. Ushauri umepokelewa. Ukomo wa bajeti ukiongezeka, ukamilishaji wa majosho ya Mpandagani na Udima utazingatiwa. Lakini ufugaji wa mizani kwenye minada, uboreshaji wa minada ikiwemo ufungaji umezingatiwa bajeti, rejea ukurasa wa 59. Ukamilishaji wa mnada wa Kintinku, ukamilishaji wa mnada wa Kintinku umetengewa bajeti yake, rejea ukurasa wa 59. Vyanzo vya mapato vifuatiliwe kwa karibu, halmashauri imejipanga kufuatiliwa. Lakini ukamilishaji wa shule shikizi ya Kisalusalu, ukamilishaji umezingatiwa kwenye maombi maalum, rejea ukurasa wa 57. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasilisha kwenye baraza yako kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Manyoni Rasimu ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26 ikiwa pamoja na maombi maalum nje ya ukomo wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.